Right, na soga yetu ya kwanza inaletwa kwenu kwa hisani kubwa kabisa ya Grace Products. Hawa ni watengenezaji wa vipodozi, wanatumia mazao ya nyuki, lakini wanatumia matunda pamoja na mafuta ya asili. Wana bidhaa mbalimbali, na hiyo ambayo umetoka kuisikia inaitwa Zoa Zoa ya meno. Ni dawa ya meno ambayo wao wameenda to the extra mile kutengeneza dawa ya meno ya mtu mzima na dawa ya meno ya mtoto, kwa sababu wanajua kabisa hizi ni dawa za meno mbili tofauti. Mtoto hatakiwi kuwa na fluoride kwenye dawa yake ya meno. So kama wewe ni mzazi au mlezi unaenda kununua dawa ya meno, make sure kwamba dawa ya meno ya mtoto haina fluoride. Na vizuri zaidi ungeweza kununua dawa ya meno ya Zoa Zoa kwa sababu itamlinda mtoto wako na meno yake yatakuwa siku zote imara, hayatatoboka, yatakuwa kila siku yana afya. Utakuwa na haja ya kuwa worried kwamba mtoto anakula vitu vya sukari kila siku, lakini kwa sababu anatumia Zoa Zoa ya meno inamlinda muda wote. Na wewe mtu mzima mwenzangu, hakikisha unatumia Zoa Zoa ya meno hii ya mtu mzima, ya kijani, ya pinki ya watoto, kijani ya mtu mzima. Lakini unaweza ukawafuata kupitia kurasa zao za Instagram ambazo ni Facebook pamoja na Instagram ni Grace Vipodozi, lakini YouTube channel yao ni Grace Asili Yangu. So YouTube kuna videos nyingi sana ambazo wanaelezea bidhaa mbalimbali ambazo wanazitengeneza na pia kazi zake. Ila zaidi zaidi naomba piga simu namba 0758 99 9993 au 0782 805777. Twende kwenye soga yetu ya kwanza. Mwigizaji huyu anaitwa Tausi Mdegela. I hope nimepatia the last name, yeah? Yeye ni mwigizaji wa filamu, tumemjua kwenye filamu nyingi sana, lakini hivi karibuni amekuwa akitrend sana kwenye mitandao toka ambapo alitoa picha zake akiwa mjamzito, lakini pia mtoto wake alivyojifungua na pia mtoto nadhani alivyotoka 40, kulikuwa na picha za mtoto ambazo aliziweka kwenye mitandao ya kijamii. Lakini toka ametoa picha zake na videos akiwa mjamzito, watu wamekuwa na mengi sana ya kuongea kwenye mitandao, na wengi walikuwa, swali kubwa la watu wengi, kwa sababu alitoa hizo picha na videos akiwa tayari ameshajifungua za kuonyesha kwamba alikuwa mjamzito. So watu wengi kwenye mitandao wakawa wanauliza kwamba kwa sababu ya yeye ni Tausi, ni mtu mwenye ulemavu. Sasa wakawa wanauliza kwamba mtoto wake aliyemzaa na yeye ana ulemavu kama wa kwake. So watu wakawa wanauliza, yani watu kwenye mitandao wakawa wanauliza hivyo, na alivyokuja kumuonyesha mtoto wake watu wakawa wanaanza kusema huyu mtoto angalia, kila mtu anaongelea, angalia kimo chake, sijui nini nini. Kuna page moja niliona kwenye Instagram ilienda mbali zaidi kusema kwamba naona huyu mtoto ni mbilikimo kama yeye ninavyomuona. Yes. So utakuja wa Tanzania jamani, kweli hatuna huruma kwa watu ambao wana matatizo. Yaani hatuko sensitive kabisa kwa watu
Yaani hatuna heshima
Yaani
ambao
kuchukua yani ule ulemavu wa mwenzako jaribu kuweka kwako, yani ungekuwa wewe ungekuwaje labda. Alafu Watanzania tumekuwa tunadharau sana. Mtu anavyojiona yeye mzima anajua kila mtu mzima, au vile anavyoposti anaona yule kaenjoy na yale maisha, kumbe hata yeye pia alitamani kuwa kama wewe.
Yes.
Kwa Watanzania tumekuwa, japo kuna muda Watanzania wanaangalia pia na tatizo. Kimfano mtu anajitokeza anasema mimi na tatizo langu nahitaji msaada, tunakuwa tuna huruma. Lakini ile mtu asemi chochote, unamuona yuko happy ana post kama vile mtoto wake, hujui kapata machungu kiasi gani au anaumia kiasi gani kwa kile ambacho anacho. Tumezoea paka kumuona mtu awe analalamika juu ya ulemavu wake, analia, ndio sisi na tunaingiwa nini?
na huruma.
Una huruma. Lakini kama mtu hajalalamika, Watanzania kiukweli hatuna huruma. Tena unakuta mtu anamnanga mwenzake kwa ule ulemavu wake. Kama kuna huyu Haji Manara huyu, kuna siku aliposti picha yake. Sasa Simba walikuwa wamefunga ile kujinadi ile. Mtu alipita akacomment kitu ambacho ni cha ajabu, yani mpaka ni aibu kiasi kwamba kama vile yule aliomba awe vile. Kwa hiyo Watanzania kiukweli, mpaka uone Mtanzania kakuhurumia, umejitangaza ugonjwa wako, umelia sana, nahitaji msaada wa Tanzania, mimi sina hiki au sijui jamani, mimi mwenzenu mlemavu, mwanangu nimemzaa hivi na hivi.
Wanataka kunyenyekewa.
Ndio Watanzania wanapenda hivyo, lakini kama hujaonyesha ile hisia ule ulemavu uliokuwa nao, watakunanga mpaka utajiona, Mungu nichukue. Wanasahau kwamba hii ni kila mtu tunaweza ikamtokea, sio yeye Tausi tu. Hata wewe ni mrefu, lakini kwa bahati unaweza Ukazaa mtoto wa namna hiyo.
Au tu kesho kesho kutwa miguu yako yote miwili haipo, kwa hiyo unarudi chini.
Haipo. Kwa hiyo uanze kuchekwa. Kuna wengine sio ulemavu, maumbile tu ya mtu, unakuta mtu anakucheka kama unakuta kimguu chembamba, yani wewe naye kimguu kama kinakatika. Muache, si ndio Mungu ametaka awe vile jamani. Wewe binadamu hujaumba na huwezi kuumbua. Kikubwa ni kuomba tu Mungu, Mungu msaidie huyu mlemavu. Hivi hivi mpe hiki na hiki na hiki. Tuepushe na sisi wengine.
Yes.
Unajua Mai is very right. Kuna namna, kuna watu wakiona hauhitaji msaada, you are very okay, umejikubali, wewe uko poa, yani huoni shida. Mimi ndio niko hivi, nimejikubali, this is the way I am, I'm proud kwa sababu by the way hii ni njia mojawapo ya Mungu kuonesha watu ni namna gani anaweza kufanya muujiza wa kuumba watu namna yeye anavyotaka.
Yes.
Getting back to the point ni kwamba hakuna mtu ambaye mimi nimekuwa naye proud kama yule dada Tausi, kwa sababu mimi huwa simfuatilii, ila baada ya kujifungua ndo nikaonaga hizo picha, nikaona kuna clips ambazo pia alipost akiwa mjamzito, anatembea, anafanya mazoezi na nini. Wapo waboke wazima wenye miguu miwili, warefu, wamekamilika na hawana watoto na hawajawahi kushika hata mimba. Tausi ameshika mimba na ameenda leba na amejifungua salama na amerudi akiwa na mtoto ambaye ana kimo kizuri na anajielewa. Sio kwa sababu yeye ni mfupi au vile alivyo kimo chake basi na mtoto wake atakuwa vile. Mimi nimeona comments nyingi kwenye page yake watu wanachokisema. He, hii mtoto amesha atakuwa kama wewe. Inamaanisha yani ndio amekuwa maswali.
Yaani hilo ndio lilikuwa swali kubwa kwa watu wengi sana.
Ehe. Alafu going to the extra zaidi. Hadi Tausi ni kuna clip moja, kuna video moja ya media walikuwa na muhoji, akasema kwamba kilichoniuma mimi zaidi ni pale waliposema eti mwanangu amekufa.
Jamani.
Kwamba nimezaa mtoto amekufa. Nime fake. How can I fake? I had a bump. Sikuwa tunajisikia kuposti, sikuona ni kiki. Kwanza mimi ilikuwa ni neema. Akasema ingekuwa mama yangu mzazi yuko hai, angeona leo mimi nimeweza kupata mtoto. Kwa hiyo people should, yani hata usiseme kwa sababu usikute kuna wengine yana comment lakini mpaka kesho hawana hata hiyo uwezo wa kushika mimba. Yule mtu ambaye unamdhania hawezi ndo ameweza.
True.
Kwa hiyo ni mbinu ya wewe yani ni namna unatakiwa urudi kwa Mungu, umuulize Mungu kama umeweza kumpa yule, mimi unashindwaje kunipa? Sio unaanza kumnanga, unamnanga, unamnanga.
True, yani ni kweli jamani, it reaches a time inabidi tuangalie hata vitu ambavyo tunaviongea wakati gani.
Yeah.
Mimi nitatoa example ya hapa hapa kwenye meza yetu, sawa? Watu, do you know how many people wanatuma text? Na tumeongea hiyo, wanatuma text. Juzi tu kuna mtu ametuma text kwenye page yangu, nakumbuka au ilikuwa page ya Dadas, anasema hivi, nyinyi mnakapo kwenye hiyo meza hamumshauri mwenzenu kwa nini anavaa nguo za mikono na kati ana kovu kwenye mkono. So anamwongelea Najma hapo, unaona? Kwa hiyo yeye tayari ana feel uncomfortable kwa Najma kwa sababu ana kovu kwenye mkono kuliacha wazi tayari, na anatukana kabisa, yani ameongea, yes, ameongea kwa matusi yani kabisa.
Mnavyolionesha. Oh darling, yani unanifanya nakunja kabisa leo uione vizuri.
Kwa hiyo sasa yani that is a problem to you. You're not even, yani hauna heshima jinsi ulivyoongea, hujali chochote. So what if amevaa nguo haina mikono? So yani wewe tatizo lako ni nini? Yani inakuumiza kitu gani? Haionekani vizuri kwako, yani wewe, yani haionekani vizuri kwako, so what? Unakufa, unafanya nini? Yeye yuko comfortable na jinsi alivyo na alishaelezea ni tatizo alilipata, lakini ameweza kulearn kuishi nalo. What is your problem? Unaona, tunatoka kwa Najma tuje kwa kawaida tu. Unaweza kuwa umepata tatizo leo Najma hapa, au mimi nimepata tatizo nikapata labda kovu usoni au wapi somewhere, yani ukikutana na mtu, "Hey, wewe hilo ni nini usoni?"
Jamani.
Now naomba niongelee experience yangu mimi hapa sasa, sawa? So the past mwezi mmoja nimeharibika sura yangu, yani inanisumbua sana kwa sababu sijai kuharibika sura kiasi hiki. You have no idea watu wangapi nakutana nao
Wamekunanga.
Kuna jamani.
wananinanga tena mbele za watu, hilo lisura vipi? Wewe mbona umetoka madude hayo vipi?
Kwani Boki is not a human being?
Juzi tu hapa kwenye Instagram kuna mtu ka comment hivi, wewe si ulisema mimi niliangalia Dada ukasema kwamba unatumia vipodozi vya allergy. Mbona mimi naangalia TV hapa na kuona umetoka machunusi, yani na kuona, umeelewa?
Ishi.
Mtu ana comment hivyo, yani mtu hayuko sensitive, hujui na tatizo gani, hujui kwa nini nimetoka hizo chunusi at the time, hujui how I'm battling na hizo chunusi, na every single day inabidi nije hapa kwenye hii meza nikae nionekane kwenye TV, whether nimeamka nimetoka madude usoni hivyo au sijui vipi, lakini inabidi nije hapa kwenye TV Niongee nionekane Afrika Mashariki nzima mtaniona, whether na kovu, whether na majipu, whether na machunusi, whether na manini, mtaona.
Au pua imevimba. This is a reality show, yani exactly. Hivyo hivyo.
Hivi do you know how hard that is? Do you know? Yaani wewe fikiria tu wewe ukitoka machunusi au majipu usoni, kumwangalia tu mtu unaona tabu. So me I have to come hapa kwenye TV kila siku na wananiangalia.
Kabisa. Na wasiangalie uso wa Boke una chunusi, waangalie unatoa kitu gani, unaelimisha kitu gani, wakipokee.
Mtu ajali.
Yaani ajali anakimbilia.
Sasa watu yani watu hawana hata they are not even sensitive.
And not only sensitive, wanaona kwamba Boke is yeye ni kioo cha jamii, so she's perfect.
Unaona? Yani
Anatakiwa awe perfect.
Wewe mimi juzi kati, Naji, juzi kati hapa
Akija hapa awe perfect, asiwe na chunusi, awe yani soft.
nilivaa kinguo fulani kimekatika mikono. Sasa unajua zile michirizi zile.
Yes, yes.
Mama, yani kule kwenye peji ya Dadas nilikuwa naangalia, na kwenye peji yangu wakanipata, haikutosha dada, mpaka inbox watu DM, watu walikuja, mayo wewe mbaya, una michirizi, yani ungejiona, yani jamani nini nini, haikuhusu ulemavu wa mtu haukuhusu wewe, angalia wewe yako una mengi kibao machafu ya kijani kama uchafu wa bafuni umeakalia, unaona ya wenzako.
Napitaga kwenye peji yako pia. Jifunike.
kwa hiyo tuage sensitive. Unajua hujui, yes.
Yaani mimi wewe uliosema naomba tu ulione, ninavyolipenda, ninavyolikubali.
Hujui mtu anapitia kitu gani at the time, hata kama mtu mwenye ulemavu au mtu ana tatizo la kitu fulani, hem kuwa kidogo, kuwa sensitive kidogo ukimuona mtu ana tatizo fulani.
Yes.
Yani usiende uka point out lile tatizo pup, kwa sababu tayari yule mtu anajua ana hilo tatizo. So wewe unavyoenda kulipoint tena lile tatizo, yani ndo kabisa, yani unamuumiza yule mtu zaidi na zaidi na zaidi. Hivyo yule anaamka kila siku asubuhi, inabidi a go through the day na lile tatizo alilonalo. I get through the day, afanye vitu na lile tatizo alilonalo. Yes, anahitaji tena wewe uje tena uanze kupoint out, hivi wewe mbona jicho lako limevimba, sijui umetoka sijui makorokocho gani, wewe sijui mbona umekonda hivyo. Hujui kwa nini mtu anakonda, unaelewa?
Mbona usuki nywele? Mbona nywele zinakatika?
Yani hujui why mtu anapitia hivyo vitu at that time.
Mbona
Kuwa sensitive. Kama una comment yako sio nzuri, kaa nayo ndani, kaa nayo ndani, huna haja ya kusema. Yani your negativity usiirushe to the world. Kaa nayo ndani, kwa sababu ukifikiria okay, this negativity nitakayoenda kuisema huko inamsaidia mtu kitu gani zaidi, inamfanya mtu ajisikie vibaya. And then what? And then what mwisho wa siku?
Na siku zote ambaye haumbi, haumbui. Wewe hujaumba, kaa kimya, naona mapungufu yako.
Da, noma kweli.
Kila mja na mapungufu yake.
Tutumieni comments zenu kupitia akaunti yetu ya Facebook ambayo ni facebook.com/eatv.tv, lakini pia akaunti yetu ya Instagram ni @dadastvshow. Tunaomba mtume maoni ili tuweze kuyasoma hapa hapa, lakini kumbuka hii soga yetu ya kwanza inaletwa kwenu kwa hisani kubwa kabisa ya Grace Products. Hawa ni watengenezaji wa bidhaa, yani vipodozi ambao wanatumia mazao ya nyuki, wanatumia vitu vya asili, mazao ya nyuki, wanatumia mafuta ya asili pamoja na matunda. Wana bidhaa mbalimbali, nimekuonyesha dawa za mswaki, lakini wana hii hapa Zoazoa lotion hii. Unaona hii hapa ni ya garlic pamoja na honey. Garlic ni kitunguu swaumu na asali, vimechanganywa vyote kwa pamoja. Jamani, sifa za siku tutakuja hapa nitawasomea benefits za kitunguu swaumu na benefits za asali, lakini hivi vyote ni vizuri kwa ngozi yako. Kwa hiyo kama wewe una ngozi ambayo sio nzuri, hivi ndio vitu ambavyo navitumia sasa hivi mimi, kwa sababu ngozi yangu imeharibika, so najaribu kuirudisha, kuirudisha, kuirudisha. Kwa hiyo natumia bidhaa zote za Grace Products ambazo ni za asilia kabisa, ili na mimi ngozi yangu irudi. So maybe in a month hapa tutakuja kukaa hapo, nitawaambia, nitawapa feedback. Mimi ndo nitakuwa case study wenu. Kwa hiyo kama unataka kuwafuatilia, Instagram yao ni Grace Vipodozi, Facebook ni Grace Vipodozi, lakini YouTube ni Grace Asili Yangu. Unaweza kuwapigia simu pia kama unataka bidhaa mbalimbali za Grace Products ni 0758999993 au 0782805777. Sawa, tunaenda mapumziko mafupi, lakini soga ya pili inafuata. Hii ni Relationship Thursday, tutakuja na soga ya pili na pia tutasoma comments zenu.